Hallelujah. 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 Sisikii sauti, paza sauti yako. Hallelujah. Hebu wewe uliyekaa simama. Simama tumwabudu Bwana. Hallelujah. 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 Takatifu. Takatifu. Ni wewe. Hallelujah. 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 Kiti chako cha enzi kimezungukwa na utukufu na upinde wa uso wa Bwana. Wewe uketie katikati ya sifa za watoto wako, umejivika heshima na adhama, nguvu, utajiri na enzi, vina wewe, vina wewe. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Tukae kidogo. Kwa wale ambao hatukuwa nao jana, semina yetu ina somo linalosema kufunguliwa na kutolewa katika vifungo mbalimbali vinavyotokana na madhabahu za shetani katika ulimwengu wa roho. Jana nimefanya utangulizi, leo ni siku yetu ya maombi tu. Kuingia katika ulimwengu wa roho Ajili ya maombi ya vita. Haleluya. Wangapi hatukuwa nao jana? Mikono tafadhali. Amen. Basi tuwape zile salamu za mwalimu tulizokuwa tunatoa jana, si ndio? Amen. Wape, mshike mkono jirani yako, mtazame usoni, mwambie Bwana asifiwe. Askari mwenzangu, kamanda mwenzangu, mimi unayeniona hivi ni mwanajeshi halali katika jeshi la Bwana, na Yesu niliye naye ndiye kamanda wa vita, ndiye Bwana wa majeshi. Kwa hiyo kwenye semina hii umekuja kuomba, wewe ni askari, usijidharau, omba mpaka kieleweke, pambana mpaka kieleweke, usikubali kushindwa na wachawi na waganga, washirikina, wakutesao, wakutaabishao. Panda juu yao, simama juu yao, pambana katika jina la Yesu. Hapa tumekuja kupambana, hapa tumekuja kuzipiga. Mimi ni afande halali katika jina la Yesu, katika ulimwengu wa roho. Amen. Haleluya. Amen. Kwa hiyo tutaingia kwenye maombi ya toba. Wewe utakuwa unakwenda sawasawa na maongozi ninayokupa, kwa sababu siwezi kurudi kule nilikotoka. Amen. Wangapi tumeandika mahitaji? Umeingiza ndani ya bahasha ya sadaka, si ndio? Ingiza ndani ya bahasha ya sadaka. Wale ambao hamjaandika mahitaji, muanze kuandika matatizo yote ya kuzongayo, ya kwako, ya watoto, kwenye familia. Utulie kidogo, niombee bahasha. Mungu uliye hai, Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, naziweka wakfu bahasha hizi kwenye madhabahu yako kama kibebeo cha sadaka na mahitaji tuliyo nayo. Ninaomba mkono wako wenye nguvu ushuke ndani ya hizi bahasha na damu ya Yesu Kristo. Kila hitaji la mtu na sadaka itakayowekwa, ukakutane na haja za moyo wako. Wakuponywa waponywe, wakufunguliwa wafunguliwe, wakuachiliwa waachiliwe, wakupandishwa wapandishwe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Mungu mwenye nguvu juu ya haya yote yanayotutesa na kutuandama, katika jina lipitalo majina yote ninaomba na kushukuru, amen. Watatugawia bahasha na jizoeze siku zote. Mungu anapoachilia ufunuo wa neno ambao ni msaada wako wa kufunguliwa, jizoeze kuachilia sadaka nzuri. Watumishi wengi kwenye Biblia kila wakikutana na Mungu kwa ufunuo mpya, walikuwa lazima watoe sadaka na lazima wajenge madhabahu. Toa sadaka nzuri mbele za Mungu wako. Lakini pia kabla hatujamjua Kristo, madhabahu za shetani zimechukua sadaka nyingi sana za kwetu. Leta ng'ombe, unapeleka ng'ombe mzima. Thamani ya ng'ombe ni shilingi ngapi? Mimi ni Msukuma, ng'ombe dume ni 1,900,000. Na unapeleka. Leta kondoo 6, unapeleka. Leta mbuzi 7, unapeleka. Unapeleka. Tena ulikuwa unatoa kwa moyo. Sasa mbele za Mungu panda kiwango zaidi. Amen. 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 Panda kiwango zaidi. Kwa sababu ufalme wa giza una sadaka zetu nyingi sana sana. Na wengine usichukue bahasha moja. Ayubu alikuwa na tabia ya kwenda mbele za Mungu na jina la mtoto mmoja mmoja kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Unaweza ukasukuma kuchukua bahasha 2 3. Hii ni ya kampuni, hii ni ndoa, hii ni watoto. Lakini hakikisha kule ndani umeconnect kitu gani unahitaji Mungu afanye. Amen. Kadi tunavyoendelea mbele tutaendelea kufunguka zaidi. Haleluya, haleluya. Amen. Unaandika? Andika. Bado dakika chache na kusanya.
Walio tayari mikono juu tafadhali. Wahudumu mnisaidie. Mahitaji weka ndani ya bahasha. Kusanya nipate box la maombi, sio box la maombi. Amen. Tukusanye, tukusanye kwa sababu tuko wengi, tutatumia muda. Wahudumu tusaidiane tafadhali. Na kuanzia kesho, kama utakuja na picha ya mgonjwa, picha ya mtu, alama yoyote ya mtu labda anaumwa, kama ni picha kumbuka hatutakurudishia, kwa hiyo nitakuomba utoe kopi. Kama ni ramani ya nyumba, kuna mali umekwama, toa kopi, tutaweka kwenye boksi la maombi, maana baada ya maombi kwa muda fulani tutayachoma moto. Sadaka na maombi pamoja. Kuanzia kesho leta alama, picha ya mtu, ni mgonjwa, ni mama, ni nani ana shida wapi, nyuma yake andika, ndio toa kopi. Kama ni nyumba imekwama ujenzi, toa hati ya nyumba, toa ramani ya nyumba. Lazima tuvuke kwa jina la Yesu. Nikirudi tena, iwe mwaka huu au mwakani, sitakukuta na hali ulio nayo. Wanaoendesha baskeli watahamia kwenye magari na pikipiki. Kila mmoja ataingia kwenye majira ya mabadiliko mbele za Mungu aliye hai. Haya sio maisha yetu. Sema haya sio maisha yangu. Lazima nivuke, lazima waniachie, lazima nisonge mbele kwa damu ya Yesu. Hatuwezi kuzaliwa mpaka tunakuwa watu wazima, tunaendesha baskeli, tunaendesha pikipiki. Sio vibaya, lakini tunapaswa kuonekana sisi humu ndani wote tuna magari. Haijalishi kiwango cha gari, lakini liitwe gari na liwe na mahali pa kupaki. Na kupaki kwenyewe tunapaki nyumbani, sio tunaenda kuazima parking. Manake lazima mazingira yetu ya mahali tunapoishi yabadilike kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Mimi nakutamkia mema, we useme amen. Sema amen. Baba tuliye naye ni tajiri sana, ila tu mahesabu hapa ya chini hapa adui ametuvuruga vuruga. Tayari sasa yanatosha, mengine tutakusanya kesho. Tukusanye tafadhali. Mengine mahitaji nitaendelea kupokea kesho. Niko hapa mpaka Jumapili, kwa hiyo wengine tutaleta kesho. Wangapi tumekuja na ardhi za maeneo? Wachache. Sasa kesho utakachofanya, katafute, kalete ardhi mbalimbali za maeneo, lakini hakikisha kila ardhi ina alama ya kurudishwa mahali nitakapokuambia, irudishe ulikoitoa. Kwa hiyo utakuwa na ardhi nyingi, hii ni ya dukani, hii ni ya shambani, hapa ni nyumba, hapa ni kiwanja sijui cha nini, hii ni supermarket yangu. Kwa kila ardhi iwe na karatasi ya jina kule ndani, ili baada ya maombi ya Jumapili tuweze kuirudisha tulikoitoa. Amina, amina waombaji. Wale waombaji wa kwangu wasonge mbele huku.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Nataka kusikia sauti yako, paza sauti yako. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya ukombozi inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, hiyo damu inanena mema. Hiyo damu, hiyo damu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Sauti haitoshi. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema.
Nina mema, hiyo inanena mema.
Inanena mema.
Biblia inasema wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Nataka tuingie kwenye eneo la kwanza la toba. Tubu kila dhambi. Hiyo dhambi ndio inayosababisha adui akienda kwenye madhabahu za giza, akitaja majina yetu na ule ubaya, kila kitu kinatupata kwa sababu hatutunzi wokovu. Tungekuwa na bidii ya kutunza wokovu, adui asingetutesa namna hii, asingetushambulia namna hii, asingetusababishia tukawa na mambo mazito namna hii, kwa sababu ulimwengu wetu wa roho hatusimami na Mungu. Haijalishi tutafanya maombi ya toba tena. Amen. Na hatua yetu ya kwanza ya toba, kupiga magoti ni lazima, labda wagonjwa. Umuungamie Mungu aone kweli ninakubali kutubu. Amen. Amen. Piga magoti. Biblia inasema tuwe na bidii katika kutubu. Amen. Inua mkono wako mmoja juu, mmoja weka kwenye kifua. Sema, Bwana Yesu, Baba wa mbingu na nchi, neno lako linasema niwe na bidii katika kutubu, niweke bidii ya kutubu, niwe na maombi mengi ya toba. Baba, katika jina la Yesu, naingia madhabahuni kwako na damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani kwa ajili yangu, naomba unisamehe kila dhambi niliyoitenda, ninayoikumbuka, nisiyoikumbuka, kila njia mbaya nilizopita kwenye maisha yangu. Mara kwa mara ninaanguka dhambini na kuinuka. Ule muda ninaoanguka, ufalme wa giza unapata nafasi, unapata uhalali kwenye maisha yangu. Naomba toba, naomba rehema, Juu ya kila uovu, juu ya kila dhambi inayoonekana mbele yako, siwezi kujificha kwako. Wewe unanijua vizuri, wewe unaniona vizuri. Baba, naomba rehema, naomba msamaha. Ile dhambi ya sirini iliyoko ndani ya moyo wangu naitubia sasa. Naomba msamaha, naomba rehema. Ikiwa kuna dhambi yoyote nilizaliwa nayo, nilikutana nayo ndani ya tumbo la mama, kwenye viuno vya baba, bado madhabahu za adui zina uhalali na mimi kuniteza na kunifuatilia kupitia dhambi ya baba yangu au ya mama yangu, upande wa baba, upande wa mama. Yesu nisamehe kwa matendo mabaya, kwa njia mbaya nilizopita, dhambi ya zinaa, dhambi ya uzinzi, dhambi ya ukahaba, dhambi ya uongo, dhambi ya hasira, dhambi ya mauaji, utoaji wa mimba ndani ya maisha yangu, malango ya familia kwa baba yangu na mama yangu. Naomba unisamehe ili niachiliwe, naomba unisamehe ili nifunguliwe. Naomba rehema, naomba msamaha kwa dhambi mbalimbali za kwenda kwenye madhabahu za waganga, za wachawi katika ulimwengu wa roho. Samehe ukoo wa baba, samehe ukoo wa mama, bado wanaabudu, bado wanatambikia mizimu. Hiyo dhambi imesababisha madhabahu za giza zina uhalali kushambulia maisha yangu, nafsi yangu na mwili wangu. Damu ya Yesu itakasayo, damu ya Yesu isafishayo, damu ya Yesu ingie ndani yangu, inisafishe kabisa, inioshe kabisa, inikomboe kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Baba, damu ya Mwana-Kondoo, nitakase tena, nioshe tena, nisafishe tena, nirehemu tena, nisamehe tena. Nanyenyekea kwako, nimeshuka mbele yako, nimepiga magoti mbele yako, sikia maombi yangu ya toba. Haya, endelea, endelea, endelea. Mwambie Baba, wewe ni wa rehema, natubia kila dhambi niliyoitenda mimi. Oh, nina mzigo na watoto wangu, natubia dhambi za watoto wangu walizozitenda mimi kama mama, kama baba, sijaziona, lakini shetani ametumia huo mlango wa dhambi kuachilia mateso kwao, kuachilia mapigo kwao, kuachilia laana kwao. Ninaomba toba katika ulimwengu wa roho, kila dhambi tulizozitenda, dhambi tulizozifanya zikasababisha ulimwengu wa roho wa giza ukaachilia mateso na mapigo ya kupitia madhabahu za giza kutesa, kutusumbua maisha yetu ya sasa na ya baadaye. Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba toba kama kuhani kwa ajili ya watu hawa. Neno lako linasema kuhani alikuwa anapewa nafasi ya kuingia patakatifu pa patakatifu na dhambi za watu wengine. Ninasimama mbele yako kwa ajili ya kusanyiko hili, wa baba hawa, wa mama hawa, watoto hawa, mabinti hawa, rehemu katika damu yako Baba, samehe katika damu yako Baba. Tuna kiu ya kuona tunafunguliwa, tumekuja kuona mkono wako ulivyo una nguvu. Indarabashandarabasaya, samehe waliotoa mimba, samehe walioziendea madhabahu za giza. Alienda kwa mganga, alienda kwenye madhabahu za waganga, wakati anatoa sadaka aliacha nafsi yake pale, aliacha picha yake pale, aliacha jina lake pale. Samehe katika damu yako. Ninasimama kwenye malango ya familia, ya pande za baba, ya pande za mama, katika ulimwengu wa roho, kwa habari ya dhambi na maagano na matambiko na mazindiko na ibada za mila na ibada za giza zinazotendeka, zinazofanyika. Wewe Baba umeona haya ni machukizo. Wewe Baba ulishaonywa haya mambo yasitendeke. Kabla hatujakujua wewe vizuri, tuliziendea madhabahu za mila na desturi za ukoo, makabila mbalimbali tunayotoka, vijiji tunavyotoka, tukasujudu, tukainamia ile mizimu ya ukoo, tukainamia ile miungu ya familia. Tusamehe katika damu yako. Katika maombi haya tunahitaji kuona ukoo unaachiliwa, wababa wote wanaachiliwa, wamama wanaachiliwa. Samehe kwa Maagizo ya waganga waliagiza wakapeleka. Samehe kwa maagizo ya madhabahu za kifamilia waliagiza wakapeleka. Samehe kwa ibada zilizofanyika. Samehe kwa sadaka nyingi tulizotoa kwenye ufalme wa giza, kwenye madhabahu za giza, kwenye madhabahu za mila na desturi ya kifamilia. Baba, ninaomba toba. Tumeenda kinyume na neno lako, tumeenda kinyume na sheria yako, tumeenda kinyume na sauti ya watumishi wako ambao uliwasimamisha kuonya na kuonya, lakini hatukusikia. Tumeenda katika njia mbaya, tumegeuka kinyume na msalaba wako, tumegeuka kinyume na neno lako. Samehe Mungu wetu, samehe Baba yetu, samehe. Wewe ni Baba, hatuna makimbilio mengine, hatuna mahali pengine pa kwenda, hatuna damu nyingine inayoweza kututakasa, inayoweza kutusafisha, inayoweza kutukomboa isipokuwa ni damu ya Yesu pekee, damu yako peke yako. Na iruhusu ipite ndani yetu, ipite ndani yangu, ipite ndani ya uzao wangu wa kike na wa kiume, damu itakasayo, damu isafishayo, damu inayookoa. Safisha miili yetu, safisha roho zetu, safisha nafsi zetu, safisha maisha yetu katika ulimwengu wa kiroho, katika damu ya Yesu. Shetani akose uhalali wa kutunyoshea mikono ya kwamba hatuwezi kufunguliwa, akose uhalali kupitia toba hii, akose malango, akose njia ya kuingilia katika ulimwengu wa kiroho kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea, endelea, endelea. Oh, tunapotubu giza linaondoka, giza linaondoka, giza linaondoka, giza linaondoka, giza linaondoka, giza linaondoka, kizuizi kinaondoka cha maombi yetu katika ulimwengu wa kiroho, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Oriandarabashandarabashaka lamashenderebesika lamashanderebosaya. Wewe ni Mungu wangu, naomba rehema, naomba toba, naomba msamaha. Samehe kila uovu unaonekana uliojificha kwa mume wake, kwa mke wake, watoto wetu wa kike, watoto wetu wa kiume, katika ulimwengu wa roho na wale walio matumboni, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa kutusamehe, asante kwa kufuta maovu yetu na dhambi zetu kupitia damu yako ya thamani iliyomwagika pale msalabani. Amen. Tusimame sasa.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote, paza sauti yako, yanakufahamu. Hey, wewe ni Mungu usiyeshindwa, mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wa Yesu, tunakuamini wewe Yesu, usiyeshindwa. Wa Yesu, wa Yesu, usiyeshindwa.
Sema Bwana Yesu, katika jina la Yesu, nami naachilia damu ya Yesu katika ulimwengu wa kiroho, katika ulimwengu wa roho.
Naachilia malaika wa Bwana wa vita, Mikaeli na majeshi yako, ingia kazini sasa na kunisaidia kuondoa kila upinzani unaozuia maombi yangu ya vita yasijibiwe, yasipokelewe kwenye madhabahu za Mungu aliye hai. Wachawi wanazuia, waganga wanazuia, washirikina wanazuia, mapepo yanazuia katika ulimwengu wa roho. Ile damu ya Baba iende katika ulimwengu wa roho wa maisha yangu katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Imeandikwa, nikaribieni mimi, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninaamuru kuanzia sasa, majeshi ya giza kimbia, achia maombi yangu, achia maombi yangu, achia maombi yangu, achia, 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 achia. Hey, ndiri mandara bashata rabakaya. Majeshi ya giza yaliyojipanga kuzuia maombi ya mama huyu, kuzuia maombi ya baba huyu, kuzuia maombi ya washarika hawa, kuzuia maombi katika ulimwengu wa roho, tunaachilia moto wa damu ya mwana kondoo. Walikuja kwa njia moja, tawanyika kwa njia saba. Waganga, wachawi, washirikina wanaozuia maombi katika ulimwengu wa roho. Maombi mengi yamechelewa, maombi mengi yamezuilika, maombi mengi yamezuilika katika ulimwengu wa roho. Nguvu za giza, achia ulimwengu wa roho wa majibu ya mama huyu, achia maombi. Nguvu za uchawi, achia maombi. Waganga, wachawi, washirikina, achia maombi, achia anga, achia wanakoishi, achia mashamba yao. Majibu ya maombi kwa habari ya shamba, kwa habari ya duka, kwa habari ya watoto, toka, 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 kimbia, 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 ondoka, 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 ondoka kwenye anga, ondoka kwenye mbingu, ondoka kwenye ardhi, ondoka wanapoishi, ondoka kwenye mwili, katika ulimwengu wa kiroho. Achia maombi, achia maombi, achia maombi, achia maombi. Shandara mandere bashaya. Bado, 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 bado. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Tumeshaomba maombi mengi, lakini hatuoni majibu yake. Pigana, pigana, tumia damu ya Yesu. Nikaribieni mimi, mpingeni shetani naye atawakimbia. Pingana, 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 pinga wachawi kwa damu ya Yesu. Waambie kimbia, ondoka, kimbia, ondoka, kimbia, ondoka, kimbia, ondoka. Achia majibu ya maombi yangu katika ulimwengu wa kiroho kwa damu ya mwana-kondoo. Achia, achia, achia pale wanapoishi, pale wanapokaa. Achia nguvu ya maombi, achia, chomoka, toka kwa damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho. Nguvu ya upinzani iyeyuka, achia, ondoka. Nguvu za uchawi iyeyuka, achia, kimbia, ondoka. Nguvu za uganga iyeyuka, achia, kimbia, iyeyuka, ondoka juu ya maisha yake, juu ya maombi yake, toka. Endelea, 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 endelea. Yule malaika alienda kwa Daniel akamwambia Daniel, tangu siku ile ulipoanza kuomba maneno yako yalisikiwa, lakini mkuu wa anga la Uajemi alinizuia katika ulimwengu wa roho. Enyi wakuu wa anga, achia, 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 achia. Wakuu wa anga wa eneo lako, eneo lako, eneo lako, mbingu za Korogwe na mitaa yake. Piga, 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 piga. Sema na huyo mkuu wa anga wa mahali unapokaa, toka, achia maombi yangu, achia maombi yangu, achia maombi yangu, achia, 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 na kupiga na kuondoa na kufukuza na kuamuru, kimbia, Ondoka juu ya hilo anga. Lazima maombi yetu yajibiwe. Anga la mahali hapa KKT mchini, katika ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ondoka, achia, ondoka, achia, achia anga la huo mtaa, achia anga la hilo eneo, achia anga la kazini kwake, achia anga la ofisini kwake. Toka, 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 toka na majeshi yako, toka na nguvu zako, toka, toka na utawala uliopewa na umiliki uliopewa. Achia, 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 ondoka, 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 ondoka. Pambana, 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 omba, pambana, omba, pambana, omba. Nguvu ya upinzani iyeyuka kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Toka, toka kwenye hilo eneo la biashara, toka, toka shuleni kwa watoto, toka, toka ofisini kwake, toka, toka. Achia mamlaka yako inang'olewa, ufalme wako unang'olewa, kazi yako inang'olewa. Toka, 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 achia. Bado, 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 bado. Sendelele bosaya la mandala la mandelele bosaka ramandelele boshanda la mandiri kandara bakara la mandelele boshikira la mandelele bokoria la mandelele boshandira. Achia, achia hilo anga, achia hilo eneo, achia hizo mbingu. Rindelele boshaka rinda mandarabaka la maita la mandelele boshaya rikikikikika akandelele boshika akandelele bokoria akandelele boshandila hamanda akirikandarabaka ramando robokoria. Wakuu wa giza, wakuu wa anga, wanaozuia maombi, wanaozuia maombi yetu yasijibiwe na yale ambayo tulishayapeleka mbele za Baba. Toka, achia, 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 toka, achia, achia hilo anga, achia anga la majengo, achia anga la Old Korogwe, achia anga la Manundu, achia anga la Bagamoyo, achia anga la Kilole, achia anga, achia anga la Magunda, achia anga, achia anga, achia, toka. Achia anga la Msambiazi, achia anga la Magunda, achia anga la kwa Mdorwa, achia anga, achia anga, achia anga la kwa Samangude katika ulimwengu wa roho. Toka wakuu wa anga, tunawaporomosha, tunawaporomosha, tunawaporomosha. Wanatenda kazi, nyuma yao kuna wachawi, nyuma yao kuna waganga, nyuma yao kuna washirikina, nyuma yao kuna nguvu za giza, nyuma yao kuna majoka, nyuma yao, nyuma yao, nyuma yao, nyuma yao. Wakuu wa anga wa majengo, poromoka, dondoka. Wakuu wa anga wa Old Korogwe, wa Manundu, wa Bagamoyo, wa Kilole, wa Kwasamangube, Orindarabashandarabakaya, wakuu wa anga wa Msambiazi, wakuu wa anga wa Magunga, wakuu wa anga wa kwa Mdorwa, wakuu wa anga wa Mgombezi, toka. Mwambie na kushusha leo, na kuangusha leo. Achia anga, achia anga la hilo eneo, achia wakazi wa hilo eneo, achia biashara zao, achia nyumba wanazokaa, achia biashara, achia mashamba, achia hiyo shule, achia eneo lake la kazi. Toka, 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 pigwa, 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 pigwa kwa damu ya mwana-kondoo. Wakutane na moto, wakutane na moto, wakutane na moto, wakutane na moto, wakutane na moto wa Baba, wakutane na moto wa kimbingu. Hao, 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 wakutane na moto, wakutane na moto, wakutane na moto wa Yesu. Wapigwe kwa moto, wapigwe kwa moto, wapigwe kwa moto. Toka kwenye hiyo hewa, achia hizo mbingu, achia majibu yetu ya maombi. Chomoka, toka, Achia, pigwa, achia kwa damu ya mwana kondoo. Uhalali wako unaondolewa, mamlaka yako inaondolewa, ufalme wako unaondolewa, kazi yako inaondolewa, nguvu yako inaondoka. Chomoka, achia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Rabo shanda rabasaya la maita ramanda rabasekete sopokonta maina hamandere reboshikirianda rabasaya, kwa jina la Yesu. Nisikilize tena kidogo. Ndio tunakwenda kuombea, ndio tunaenda kuombea macho ya rohoni na masikio ya rohoni. Vita yoyote ya rohoni usioiona utapigana kizembe, kwa sababu huoni chochote, lakini ukiona hautapigana kizembe. Sema kwa damu ya Yesu, macho yangu ya rohoni, masikio yangu ya rohoni yaliyokamatwa, sioni, sisikii, saa imefika, naachilia damu ya Yesu iende ikazibue masikio yangu ya rohoni, iende ikaondoe upofu wa kiroho kwa jina la Yesu. Imeandikwa, macho ya mioyo yetu yatiwe nuru kwa nguvu ya damu ya Yesu. Mapepo, majini, nguvu za giza na mizimu ya familia inayozuia kuona kwangu, inazuia kusikia kwangu, achia masikio ya rohoni, achia macho ya rohoni, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu Kristo. Masikio ya rohoni zibuka, funguka, achiliwa. Macho ya rohoni funguka, achiliwa. Macho yako yaongezewe mwanga wa kuona, masikio yako yaongezewe usikivu wa kusikia katika ulimwengu wa roho. Mapepo yaliyokaa kwenye masikio yako ya ndani, majini, mashetani wote, mizimu wote, majoka wote wamekaa kwenye lango lako la masikio katika ulimwengu wa roho, wanazuia kusikia kwako. Wamekaa kwenye lango lako la masikio ya rohoni, wanazuia kusikia, wanazuia kuona kwako. Toka, achia watu hawa. Omba, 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 macho ya rohoni yaachiliwe. Ongea hiyo lugha, yaachiliwe na mapepo, yaachiliwe na giza, yaachiliwe na wachawi, yaachiliwe na waganga, yaachiliwe na washirikina. Ndio, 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 ndio. Waonaji wanaachiliwa. Oh, waonaji wanaachiliwa, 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 waweze kuona, waweze kusikia katika ulimwengu wa roho, waione vita iliko, waone maadui walivyo. Wakija usiku uone, usikie, wakiwa wanaongea tusikie, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina lipitalo majina yote. Ramashanda rabaka ripoko sheteraba ya maita ramanderebo shanda akikila masaya la maite remendila la mapokori ya mashaya. Macho ya rohoni yanaachiliwa, yanafunguliwa sasa, yanaachiliwa. Yaliyoibiwa yanarudishwa, yaliyochukuliwa yanarudishwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndio, nisikilize tena, tunaenda hatua nyingine. Hatua tunayoiendea, kila mtu ataona rohoni. Yaani tukianza kwenda kwenye madhabahu utaona vile ambavyo ulikuwa unavijua au uvijui. Mahali ulikofungwa hujui, utakuwa unaona ule ulimwengu wa roho unakuja, unakuja, unakuja wa kila madhabahu iliyokuwa imekushikilia. Amen. Sema kwa damu ya Yesu, natumia neema ya kibali nilichopewa katika damu ya Yesu na jina la Yesu, na waruhusu sasa malaika wa vita wote kutoka kwenye ufalme wa Mungu aliye hai, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana wa vita, mfalme wa wafalme, washuke sasa na kuingia kila mahali zilipo madhabahu zote za shetani zinazofanya vita na maisha yangu, Zilizoinua vita na maisha yangu, zilizoleta vita na maisha yangu, kuanzia sasa majeshi ya vita yakiongozwa na Mikaeli, kuanzia sasa shuka kila mahali, ingia kila mahali ziliko madhabahu za giza, popote zilipojengwa, zilipowekwa, kwa jina la Yesu ninakuja kwako, kwa jina la Bwana wa majeshi ninaziendea hizo madhabahu kwa jina la Bwana wa majeshi. Katika ulimwengu wa roho imeandikwa, Yesu alisema, pasipo mimi hamwezi kufanya neno lolote. Baba, nakiri ya kwamba siwezi peke yangu. Wewe ndiyo Bwana wangu, wewe ndiyo hodari wa vita, wewe ndiyo Bwana wa vita hii katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuanzia leo, sasa hivi, leo leo, mimi na Yesu na majeshi ya vita tunainuka juu ya kila madhabahu za giza, madhabahu za wachawi, madhabahu za waganga, madhabahu za washirikina, wapiga ramli, wasoma nyota, wabashiri, wasihili, walogaji wote wanaonitesa, wanaonitaabisha, wanaowanga wote, wanaonichukia wote na madhabahu zao, mimi niko juu yao pamoja na Yesu na majeshi ya vita. Nainua nyundo ya damu ya Yesu. Imeandikwa, neno lako ni nyundo inayovunja mawe vipande vipande. Na ibeba hiyo nyundo, inaitwa damu ya Yesu, inaitwa jina la Yesu. Kuanzia sasa nabomoa hizo madhabahu, nabomoa, nabomoa, tunabomoa, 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 tunabomoa. Omba, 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 omba. Bomoa, bomoa, bomoa. Kumbuka umeshika nyundo kubwa, nyundo nzito ya damu ya mwana kondoo, inabomoa hizo madhabahu vipande vipande, vipande vipande, zinaharibika kabisa. Madhabahu za wachawi wakutesao, madhabahu za waganga wakutesao, madhabahu za washirikina wakutesao, madhabahu za wanaologa maisha yako, wanaloga watoto wako, madhabahu za watesi wetu, madhabahu za wanaokuchukia, madhabahu za watu wabaya, madhabahu za watesi, kila madhabahu za wachawi, waganga, washirikina, warogaji wote, wabashiri wote, wasihili wote, watambuzi wote, oriandarabashenderelebosa, wanaotazama wanachokitazama katika ulimwengu wa kiroho. Saa imefika, saa imefika, hiyo madhabahu inabomoka, hizo madhabahu zinabomoka. Biblia inasema bomoeni kabisa madhabahu zao, bomoa, bomoa, bomoa kabisa madhabahu zao. Kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 13, bomoeni kabisa madhabahu zao, bomoa kabisa kabisa kabisa. Tamka neno la kabisa kabisa kabisa, na bomoa vipande vipande, ninaharibu vipande vipande hiyo madhabahu iliyoinua vita, inayoleta vita, inayotesa maisha yetu. Bomoka, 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 bomoka. Madhabahu za wachawi walioko ndani ya malango ya familia, kwenye ukoo wa baba, kwenye ukoo wa mama, wengine tunawajua, mtaje kwa jina. Madhabahu ya mama mkwe aliye na mambo ya uchawi, madhabahu za mawifi, madhabahu ya shemeji aliye mchawi, madhabahu yake, madhabahu ya bibi, madhabahu ya babu, yopo Ndarabakaya, makabila tunayotoka, vijiji tunavyotoka, mitaa tunayotoka, majeshi ya vita, ingia kazini, bomoa hizo madhabahu, bomoa hizo madhabahu, bomoa vipande vipande, vipande vipande. Ni mtaa kwa mtaa, ni msako, ni nyumba kwa nyumba, ni mtaa kwa mtaa tunakotoka.
Nyumba kwa nyumba zinabomoka, zinabomoka, tunaowajua, tusiowajua. Yendeleleboshata akikila masaya rapapa mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, kata kwa kata, barozi kwa barozi, kijiji kwa kijiji, kijiji kwa kijiji, kabila kwa kabila, mkoa kwa mkoa, kule tunakotoka, upande wa baba, upande wa mama, kazini kwako, shuleni kwa watoto, kwenye kampuni, kwenye biashara, tunaowajua, tusiowajua, walio ndani, walio nje, walio karibu, walio mbali, rafiki walio wabaya, bila wewe kujua, kumbe wamekushikilia, kumbe wamekuloga kwenye madhabahu zao. Inderebendarabakandarabashenda akikila baka anda handirima handa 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 akikila akandirimanda akandaramande ikapa akoponda akikila bashaya amandelele bashira amandelele boko okokokokokosa ikakakarapa rakakisa yekerapa akanderama indelele boshanda ramandaramandelele bashaya. Saa imefika, saa imefika. Yomo shatarabaka, zinabomoka, zinabomolewa, zinaharibiwa vipande vipande katika ulimwengu wa kiroho, juu ya milima, chini ya milima, kwenye mito mikubwa na mito midogo, zilizojengwa mabondeni, zilizojengwa makaburini, zilizojengwa mashambani, zilizojengwa njia panda, zilizowekwa kwenye ardhi ya nyumba yako bila wewe kujua, ardhi ya shamba lako bila wewe kujua. Ramanda ramanda lamando robokoria, matambiko yote, mazindiko yote, aina zote za uganga na uchawi na ulozi katika ulimwengu wa roho, bomoka. Endelea, usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Shambulia unachoona. Omba ukiwa umefumba macho. Shambulia unapopaona. Shambulia hiyo picha. Pambana na huyo mtu aliyekuja mbele yako. Piga, bomoa, bomoa, bomoa hiyo ngome, bomoa hiyo madhabahu, bomoa vipande vipande. Piga, piga, piga. Sukuma maombi. Acha kuomba kizembe wewe. Ikandara mashanderebosha. Madhabahu za wanaokuchukia wote, wanaokutaabisha wote, wanaokutesa wote, walioinua vita, waliotuma vita, walioileta vita kwenye ukoo wa baba, kwenye ukoo wa mama, walioutesa ukoo wa baba, wanaotesa ukoo wa mama, wametuloga yatosha, tumelia yatosha, tumezika yatosha, tumekwama yatosha, tumeshikiliwa yatosha. Iendelelebosaka amandiri kandarabaka amande amandara mandira baba iendelebe kandara mandelebosaya la mandiri kandara mandelebo robo yandara basaya robo rikandara basekete ramando robo koria yamando robo sira baba. Majeshi ya vita yameingia kwenye mtaa wako, yameingia kwenye ukoo wako, yameingia kazini kwako, yameingia ofisini kwako, yameingia mahali unapoishi, yameingia kwenye kampuni yako, yanabomoa kabisa, yanamaliza kabisa, hayatabakiza chochote. Orika shandaraba yandarabasaya. Omba, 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 omba. Omba, omba, omba. Katika ulimwengu wa roho kinahitajika kiwango fulani cha maombi na nguvu katika ulimwengu wa roho ili tuweze kupata matokeo. Pigana vita, pigana vita, shambulia, omba kama vile utaomba tena, omba kama vile leo ni siku ya mwisho. Fanya maombi ya kumalizana na adui, fanya maombi ya kumalizana na adui yako. Omba, omba, mteremshie hiyo nyundo ya damu ya mwana kondoo. Bomoa madhabahu yake, bomoa uganga wake, bomoa chupa zake za uganga, bomoa chupa zao, bomoa viungu vyao, bomoa viti vyao vya enzi, kiti chake cha enzi, Kiti chake cha enzi, piga, teremsha hilo jiwe, pasua hicho kiti, bomoa hicho kiti, vunja vipande vipande viti vyote vya enzi vya waganga vilivyokushikilia, vimeshikilia watoto, vimeshikilia kanisa, vimeshikilia ukoo, vimeshikilia ardhi, vimeshikilia mbingu. Bomoka, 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 vunjika vipande vipande, vipande vipande, vipande vipande. Tunabomoa kabisa, tunabomoa kabisa, hatubakizi chochote. Leo leo, sasa hivi, mimi na Yesu na malaika wa vita tunabomoa kabisa, tunaharibu kabisa, tunavunja kabisa vipande vipande katika ulimwengu wa kiroho wa hiyo madhabahu. Popote ilipojengwa inatuma vita, inaleta vita, wameelekeza vita kuja kwenye maisha yetu, kuja kwa watoto wetu, kuja kwenye biashara. Madhabahu zilizojengwa juu ya milima, chini ya milima, mabondeni, mashimoni, baharini, kwenye ngombe, juu ya miti, chini ya miti, kwenye ardhi ya familia, makaburi ya familia, pale unapoishi. Oriandarabashandelelebosaya. Omba, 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 acha kuzembea, acha kuzembea. Katika ulimwengu wa roho, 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 ndio, katika ulimwengu wa roho kuna jambo linatendeka, kuna mabadiliko yatatokea kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndio, sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mimi na Yesu na majeshi yote ya vita. Yeyote ambaye alienda kwenye madhabahu akaenda kuniloga, akapeleka taarifa zangu kwenye hizo madhabahu za giza, akatoa na sadaka, saa yako imefika wewe. Sikia sauti hii, nakuja kwako kwa jina la Bwana wa majeshi. Wewe na aliyekusaidia, wewe na mganga wako, wewe na mchawi wako, wewe na mshirikina wako, wewe na hiyo madhabahu katika ulimwengu wa roho, nainua nyundo ya damu ya Yesu, nainua nyundo ya damu ya Yesu. Madhabahu yako nimeibomoa, na wewe nakubomoa kuanzia kichwani mpaka kwenye miguu. Haya, anza kubomoa, telemsha, telemsha, telemsha hiyo nyundo kwenye kichwa chake, gonga, pu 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 pu, piga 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 piga, ponda hicho kichwa, ponda macho, ponda shingo, ponda masikio, ponda meno, ponda pua yake, ponda kifua, ponda mgongo, ponda viuno, ponda miguu yake, ponda mapepo anayoyatumia, ponda majini anayoyatumia, ponda, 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 anapondwa, anavunjika vipande vipande. Ponda, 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 ponda wachawi, ponda waganga, ponda wenye hila mbaya, ponda wanaokuwinda, ponda watesi wako, ponda wanga wote, ponda washirikina, ponda aliyeingilia ndoa, aliye kahaba na uganga wake. Indaramandarabakaya, bado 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 bado, abomolewe na yeye, usimsazie chochote. Shambulia, omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha kwamba unapoponda unamponda huyo mchawi, ponda huyo mganga, ponda mshirikina, ponda, ponda mwili wake, usimbakize chochote. Pita kwenye viuno, pita kwenye miguu, pita kwenye mikono yake, ponda kwa bidii, ponda kwa vitendo, ponda kwa ishara, ponda kwa kumaanisha, ponda, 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 avunjike vipande vipande. Saa yake imefika, mwisho wake umefika, wa kutuchezea, wa kutukalia, wa kutuonea. Ponda, bado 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 bado. Wewe acha kuomba kizembezembe hapa.
Kwa
Jina la Yesu. Ponda, endelea kuponda, acha kushangaa, endelea kuponda. Huyo huyo akutesaye, shughulika naye, shughulika naye, shughulika naye, shughulika naye. Poromosha hiyo nyundo, poromosha, poromosha, poromosha juu ya kichwa chake. Shusha hiyo nyundo, shusha, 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 shusha. Ponda, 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 ponda. Kamata, kamata, mwambie wewe jioni ya leo na kuponda. Ponda hicho kichwa, ponda shingo, ponda mikono, ponda miguu, ponda, ponda, ponda hicho kiuno. Shughulika naye, usiache chochote. Ponda, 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 ponda. Kamata popote alipo, popote alipo, popote alipo, shughulika naye, apondwe leo. Nyundo ya Bwana inashuka, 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 inashuka juu ya kichwa chake, kwenye mabega, kwenye shingo, kwenye nyonga, kwenye viuno, kwenye matumbo. Rapako, ponda, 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 ponda. Mwambie wewe, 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 wewe unayenitesa, unatesa familia, unatesa ndoa, unatesa uchumi, anakuroga usiku na mchana. Mwambie leo ni leo, jioni ya leo, jioni ya leo, lazima kieleweke. Ponda, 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 piga, piga. Mwambie kwa damu ya mwana kondoo ninakuponda, kwa nyundo ya Bwana, kwa nyundo ya Bwana, kwa nyundo ya Bwana, kwa nyundo ya Bwana. Tembea, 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 shughulika naye, usimwache huyo huyo huyo. Imeandikwa, usimwache mwanamke mchawi akaishi kwenye ukoo, kwenye familia ulikotokea, kwenye kitongoji ulichotokea, kwenye mtaa ulikotoka. Kamata, ponda, kamata, ponda, kamata, ponda, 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 ponda hao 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 hao, shughulika nao. Rapako, rapapapa, raindabo, wanashughulikiwa. Malaika wa Bwana wanateremka, wanaponda, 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 wanaponda. Ndio, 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 ndio. Robokorasa rimandarabako, wanapondwa, vichwa vyao vinapasuka, mikono yao inakatika, nyonga zao zinapasuka, migongo yao inapasuka. Hao hao walio wa kike, walio wa kiume, walio watoto, walio watu wazima, wanapondwa jioni ya leo. Kinaeleweka, wanashughulikiwa. Mikaeli na jeshi lake wameshuka Korogwe, wanashughulika na watesi wetu popote walipo, walipojificha, oh, kwenye makao yao, mafichoni mwao, wanashughulikiwa. Bwana mwenyewe anawaponda, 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 hata wazaza, hata wabakiza, wanaporomokewa na nyundo ya Bwana, na nyundo ya Bwana, na nyundo ya Bwana iliyo nzito, wanapondwa, wanapasuka, wanavunjika. Hao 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 ndio wanashughulikiwa hao. Shughulika nao kwa majina yao, unaowajua, usiowajua, mwambie wewe na kuponda, na kuponda, na kuponda, na kuponda. Usimuache, usimuhurumie, lazima ashughulikiwe, kieleweke. Ropokorasaka
Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Sikilize kidogo. Usiombe kizembe. Yaani omba kweli. Amen. Omba sana. Yaani nikisema omba, omba. Haleluya. Sema imeandikwa. Nisimwache mwanamke mchawi aishi, hata akiwa wa kiume au wa kike, katika ulimwengu wa roho hapaswi kuishi, kwa sababu shetani baba yao alikuwa muuaji tangu mwanzo. Ndiyo maana na wao wanawaza kuniua tu, wanawaza tufe tu, wanawaza kuondoa uhai wa maisha yetu. Nami nainua Upanga wa Bwana, upanga wa Bwana juu yao, kuanzia kichwani mpaka kwenye miguu yao, na wasaidizi wao na watu wao katika ulimwengu wa roho wa hizo madhabahu zote za giza, mahali walipo sasa, pale pale walipo, naagiza upanga wa Bwana uende ukafanye vita, fanya vita, pigana vita, pambana nao. Upanga wa Bwana, fanya vita, pigana nao, pambana nao. Haya, endelea, endelea, endelea. Upanga wa Bwana uende, uende kila mahali waliko wachawi, waliko waganga, waliko washirikina, waliko wasaidizi wao, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, kata kwa kata, balozi kwa balozi, vijiji tunavyotoka, makabila tunayotoka, upande wa baba, upande wa mama, saa imefika. Upanga wa Bwana, fanya vita ya kuangamiza na kuua. Upanga wa Bwana, pambana, pigana nao, fanya vita, pambana, pigana, fanya vita, pambana, pigana na hao wachawi waliowatesi, na hao waganga waliowabashiri, wanaologa, walioinua vita, walioleta vita isiyokoma kwenye maisha yangu, waliotengeneza roho ya mauti kunifuatilia, kuondoa uhai wangu. Saa imefika, upanga wa Bwana, ingia kazini. Omba, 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 omba
Kwa jina la Yesu. Ropokora masaka. Achilia huo upanga, achilia huo upanga. Upanga wa Bwana umeachiliwa jioni ya leo kwa ajili ya kazi. Achilia huo upanga, achilia huo upanga, peleka huo upanga popote alipo adui yako. Unamjua haumjui, wewe achilia upanga. Leo Bwana ameruhusu, peleka huo upanga, peleka huo upanga popote alipojificha, kwenye makao yake, kwenye kiti chake, kwenye maficho yake, kwenye nyumba yake, kwenye ofisi yake, huko konani, makaburini, misituni, njia panda, kwenye milele vya milima, peleka upanga, upanga wa Bwana jioni ya leo tunaupeleka katika ardhi na mbingu za Korogwe, popote walipo wachawi na waganga, wataabishaji wa mji wa Korogwe, wa mama na wa baba, kwa jina la Yesu tunaachilia upanga wa Bwana, upanga wa Bwana, upanga wa Bwana, upanga wa Bwana. Wenye macho unaona walipokaa, walipojificha, hao wanafyekwa. Huo upanga unasimamiwa na malaika wa Bwana, wanafyekwa, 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 wanafyekwa. Kata, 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 chinja, chinja. Leo ni siku ya machinjo, ni siku ya machinjo, machinjo ya wachawi, wataabishaji, walogaji, wanaokutesa usiku na mchana. Waambie leo ni siku yako, leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo. Kata, kata, kata kichwa chake, kata mikono yake, kata, kata, kata hiyo shingo, kata masikio, kata matumbo, kata kiwiliwili, kata, kata, kata miguu, kata, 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 kata. Huyo anakatwa, hata ukikimbia upanga na kufuata. Oh, enda vilindini, huo upanga unatembea, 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 unatembea. Korogwe nzima ni upanga wa Bwana. Walio wachawi na wataabishaji wanakatwa, wanauawa, wanakatwa, wanauawa, wanakatwa, wanauawa. Ni upanga barabarani, upanga wa Bwana. Barabara ndogo na kubwa ni upanga wa Bwana. Kwenye makao yao, upanga wa Bwana. Kwenye makaburi wanakokimbilia, upanga wa Bwana. Kando kando ya bahari, upanga wa Bwana. Kwenye misitu, upanga wa Bwana. Kwenye vilindi vya bahari, upanga wa Bwana. Kwa yao maficho, upanga wa Bwana, upanga wa Bwana vitandani mwao, kwenye kazi zao, kwenye magari yao, kwenye viti vyao. Oh, ni upanga wanapolala, upanga, upanga. Weka huo upanga uwashughulikie usiku na mchana kwa jina la Yesu Kristo.
Hautanyamaza, hautatulia, hata kuweko wa kuondoa wala kunyamazisha huo upanga, mpaka umalize kazi, umalize kazi, umalize kazi kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa damu ya Yesu. Naziendea madhabahu, naziendea madhabahu zote za giza katika ulimwengu wa roho, zile ambazo wakati wanaloga maisha yangu walikuwa wamesimama makaburini, walikuwa wamesimama makaburini. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ile madhabahu ya makaburini na majeneza yao katika ulimwengu wa kiroho, kila kaburi, kila jeneza, roho ya mauti iliyoachiliwa kwenye maisha yangu, kwa damu ya Yesu Kristo, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Roho ya mauti uliyetumwa na wachawi na waganga na washirikina na wale wasionipenda, kwa damu ya Yesu, achia moyo wangu, achia jina langu, achia nafsi yangu, achia uzao wangu, achia kila kitu nilicho nacho kwa damu ya Yesu Kristo. Omba, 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 omba. Taja kila kitu ulicho nacho, taja kila kitu ulicho nacho. Iambie roho ya mauti, achia ukoo, achia, achia mwili wangu, achia damu yangu, achia nafsi yangu. Iambie roho ya mauti, achia, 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 achia. Omba, kazana, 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 kazana. Achia figo, achia kichwa, achia moyo, achia mgongo, achia macho. Toka ndani, toka ndani ya viuno. Iambie toka ndani yangu, umejificha ndani ya mwili wangu. Chomoka, ondoka, chomoka, ondoka, chomoka, ondoka, chomoka, niachie, achia, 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 achia.
Iambie toka, toka wewe roho ya mauti na vyote ulivyoingia navyo, chomoka navyo, toka kwenye moyo, toka kwenye figo, toka kwenye presha, toka kwenye miguu, toka kwenye kichwa, toka kwenye macho, toka kwenye tumbo la uzazi. Achia hiyo miguu, achia huo mgongo, achia hicho kiuno. Ambia wewe roho ya mauti, toka, toka na maagizo yako, toka na mateso yako na magonjwa yako, chomoka, achia hayo macho, achia hayo macho, achia hayo macho, achia, achia, achia hiyo figo, achia, achia hiyo bandama, achia hiyo bandama, tumbo la uzazi, toka, achia, toka, achia, achia hicho kifua, achia hicho kifua, achia hicho kifua. Mwambie toka mauti, tumekuona leo, tumekutambua kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, achia huyo mtoto, achia elimu yake, achia hiyo ndoa, toka, toka, toka kwenye viuno. Umeua viuno wewe mauti, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Na kile ulichoingia nacho mwambie kusanya, kusanya vyote ulivyoingia navyo, kusanya ndani ya mwili wangu, toka, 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 toka. Achia huo moyo, achia, achia hiyo bandama, achia hicho kifua, achia hiyo miguu, achia hiyo mikono, achia hiyo damu, achia, mwambie achia, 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 toka, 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 ndio mwambie toka, wewe toka ndani ya mwili wangu, chomoka, toka.
Ndio, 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 ndio. Chomoka haraka, toka roho ya mauti uliotuma kuchukua roho yake na uhai wake. Toka kwa mama huyu na kupiga kwa damu ya mwana kondoo. Nguvu yako ninaiharibu, mamlaka yako ninaiharibu. Agizo ulilopewa, tarehe ya mauti iliyopangwa, siku ya mauti iliyopangwa, oh, muda wa kifo uliopangwa, muda wa msiba uliopangwa, haribika katika ulimwengu wa roho. Toka kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina lipitalo majina yote. Nisikilize kidogo tena. Kitabu kile cha Ufunuo, Ufunuo sura ile ya 6. Ufunuo sura ya 6 mstari wa 9. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 6 na mstari wa 6. Tusome tafadhali. Na alipofungua muhuri wa 5, Nikaona chini ya madhabahu roho zao. Weka pause. Anza tena. Na alipofungua muhuri wa tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao. Weka pause. Nachotaka kukwambia, wakienda kwenye madhabahu za giza mliokuwepo jana, kinachowekwa hapa ni roho ya mtu. Ikisemwa roho, maana yake ni mwili jumlisha nafsi. Ndio maana wakisema tunamuua hapa, tukio linatokea. Jana nilikwambia aliyekuwa na wingi wa uchawi, aliyekuwa na wingi wa uganga, aliweza kutengeneza mauti na ujane wa mama mmoja, kwamba siku moja, dakika moja atafiwa na watoto na ujane, na msiba utamwangukia, na ukiwa asioweza kuuondoa. Wanatamkia hapa, wakimaliza hapa yanatimia kweli. Tunabaki na misiba. Bwana alitoa, Bwana ame, kumbe ni hawa hapa. Ila hatuna lugha nyingine zaidi ya hiyo kwenye msiba. Lakini laiti tungelipambana hapo rohoni, tungeliwaona watu hawafi mapema, hawawi wajane mapema, wawe na baba yao na mama yao wakiwa wanawaona. Ni furaha iliyoje kukua pamoja na wazazi. Lakini rohoni wana nia mbaya. Sasa nitaanza na roho yako kwanza, usitaje ya mwingine. Ukitaja roho yako ujue nimemaanisha mwili na nafsi wameungana pamoja. Mtu ni roho, anayo nafsi, anakaa katika mwili. Sasa utachomoka kwenye madhabahu na kila kitu ulicho nacho, kwa sababu kila mtu tutamtaja hapa baadaye. Shughulika na vya kwako kwanza kabla sijahamia kwa mtu mwingine. Amen. Roho zitomolewe kwenye madhabahu. Amen. Na roho ya mtu huwa inasikia. Yesu wakati anazungumza na Lazaro alisemaje? Lazaro, toka nje. Ile roho ilisikia, ilienda na jina. Halo, sema Bwana Yesu, majira yangu ya kutoka yamefika, majira yangu ya kufunguliwa yamefika, majira yangu ya kuachiliwa yamefika, majira yangu ya uponyaji yamefika. Katika ulimwengu wa kiroho wa madhabahu zote za giza nimekwisha kuzibomoa. Saa imefika, kwa nguvu ya damu ya Yesu naiita roho yangu, njoo, toka kwenye madhabahu. Ita, ita roho yako, ita, ita kwa jina, roho ya Minza, roho yako, roho ya Esther, njoo, achiliwa na madhabahu. Ita kwa jina, roho ya Danieli, roho ya Manka, ita, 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 ndio, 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 roho yako na nafsi yako, hizo, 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 kwa nguvu ya damu ya Yesu zinatoka kwenye madhabahu za wachawi, toka kwenye madhabahu za uganga, toka kwenye madhabahu za wachawi, toka kwenye madhabahu za washirikina, toka kwenye madhabahu za ukoo, madhabahu ya babu, madhabahu ya bibi, madhabahu za watesi wetu. Tunaita roho yako, tunaita nafsi yako, tunaita mwili wako, njoo, njoo katika ulimwengu wa kiroho. Achiliwa, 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 njoo, njoo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Njoo na kampuni yako, tunaitoa hiyo kampuni, tunaitoa ndoa yako, tunaitoa hiyo ndoa, tunamtoa huyo mchumba, tunatoa jina lako, tunatoa nafsi yako. Toa macho, toa masikio, toa akili, toa ufahamu, toa mikono, toa viuno, toa figo, toa ini, toa damu, toa utumbo mpana, utumbo mwembamba. Hakikisha unavitaja. Taja viungo vyote vya mwili wako ulivyo navyo. Taja, taja masikio, sema na masikio, sema na figo, sema na viuno, sema na mbegu za uzazi, sema na tumbo la uzazi, sema na mikono, sema na cheo, sema na akili, sema na biashara, sema na mifugo, sema na damu yako, sema na viuno vyako, sema na tendo la ndoa, sema na macho, sema na masikio. Madhabahu achia, madhabahu achia, madhabahu achia, madhabahu achia, achia kwa damu ya mwanakondoo. Inderebo shandarabasaya ramaita ramandorobokora rebeshekete shakatarabaka shakata shekete
Rikapa shako shata, mashamba yao, biashara zao, wateja wao, vyeo vyao, harusi zao, ndoa zao, maisha yao, meno yao, matumbo yao, miguu yao, hatua zao, rabashekete madhabahu, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina lipitalo majina yote. Amen. Hatua inayofuata tunaenda kuwataja ndugu zetu kwa majina yao, wale wa kuzaliwa kwa baba kwa mama, haijalishi ni wa nje, ni mtoto wa nje au ni wa nje ya malango, umtaje kwa jina. Anaweza akawa msaada kwa watoto wetu tukiwa hatupo. Umesikia nilichosema? Anaweza akawa msaada kwa watoto wetu tukiwa hatupo. Mimi nimeshuhudia mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa ndiye alikuja kulea watoto wa ndugu zake ambao hakuzaliwa nao, lakini wale waliozaliwa tumbo moja hawapendani, hawasaidiani. Huyu wa pembeni ndiye alikuja kubeba wenzie mpaka chuo kikuu. Ni wa muhimu sana kumwombea. Haleluya. Na kadri tunavyowaita tutasikia nguvu za Mungu za ajabu ndani yetu. Kumbuka, tunapomtoa kwenye madhabahu, chochote alichokuwa amenenewa hapa, amefungwa nacho hapa, ndivyo anavyoachiliwa. Kama walisema figo zife, zikitoka hapa rohoni, mwilini anakuwa mzima kabisa. Kama mifupa imegoma kuungana, ikitoka kwenye madhabahu anakuwa yuko sawa. Haleluya. Sema kwa damu ya Yesu, naziendea hizo madhabahu mimi na Yesu na malaika wa vita kuanzia sasa. E madhabahu ya mganga, ya mchawi, ya mshirikina na zote za giza, zote za shetani, kwenye hizo madhabahu kuna majina na roho za ndugu zangu katika ulimwengu wa kiroho. Saa ya Bwana imefika ya kutolewa kwao, ya kuachiliwa kwao, ya uponyaji wao kwenda hatua nyingine katika ulimwengu wa kiroho, katika damu ya Yesu. Naita roho za ndugu zangu wote ziachiliwe na madhabahu, nazitoa kwenye madhabahu, nazichomoa kwenye madhabahu kwa jina la Yesu. Naita roho ya kaka, naita roho ya dada, naita roho za wadogo zangu, naita roho ya mzaliwa wa kwanza, njoo achiliwa na madhabahu, njoo achiliwa na madhabahu, toka kwenye madhabahu. Haya, ita, ita kwa majina, ita kwa majina, bado bado bado, tulia zaidi. Ita wa kwanza, ita wa pili, ita wa tatu, ita wa nne, ita roho yake na jina, mwambie fulani njoo, toka kwenye madhabahu za giza, toka kwenye madhabahu za kuzimu zilizojengwa baharini, zilizojengwa kwenye misitu, zilizojengwa kwenye mabonde, zilizojengwa makaburini, zilizojengwa juu ya milima, zilizojengwa chini ya milima. Riba pa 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 ti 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 ta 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 ta. Baba, oh, riandelele bosaya, kaka yake mkubwa, dada yake, watoto, rikesheketerapa akikatamaina amandiribo shendelelebo siririka ndelelebo shendirika ndalamanda akikira bayanda, roho zao zinatolewa kwenye madhabahu za baharini, mito mikubwa na mito midogo. Oh Baba, andelelebo shindiri andalabakaya, roho ya kaka yangu, roho ya mdogo wangu wa kike, wa kiume, nafsi yake, mwili wake, ana ndoa, ameolewa, ameoa, kazi yake, biashara yake, watoto wake, anapoishi, akili yake, ufahamu wake, matumbo yake, figo, moyo, kiuno, mapafu, macho, masikio, miguu ya Ana, miguu ya Joshua, miguu ya mke wake, iandeleleboshandarabasaya amandiririkendelelebe ndeleleboshaya ramandorobosika
Shanda, bado bado bado, kazana. Wengine tumezaliwa wengi, wengine wamezaliwa 8, wengine wamezaliwa 6, wengine wamezaliwa 10. Taja majina yao, taja majina yao, taja majina yao, taja shule zao, taja elimu zao, taja nyota zao. Waite, waite katika ulimwengu wa kiroho. Ikamandorobosaya, bado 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 bado, robo yanteremeindarabasaya, miguu yao tunaiita, tunaichomoa kwenye madhabahu. Figo zao tunaziita, tunazichomoa kwenye madhabahu. Nyota zao tunaziita, tunazitoa kwenye madhabahu. Akili zao, fahamu zao, maisha yao, fikira zao, tunawaita, tunawatoa kwenye madhabahu za wanaowatesa, wanaowataabisha, wanaowaloga, walio waganga, walio wachawi, walio washirikina, mabondeni, kwenye milima, kwenye mashamba, kwenye mapoli, kwenye misitu minene ya giza, misitu ya wachawi, misitu ya waganga na madhabahu zao. Huyo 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 anakuja, anakuja, ndio anakuja, huyo anakuja, anakuja, anakuja. Kaka yako, dada yako, wadogo zako, ribo shanda raba, haijalishi walivyokwama, haijalishi walivyougua, haijalishi walivyopigika, haijalishi walivyoteswa, anatolewa na ndoa yake inaachiliwa, harusi yake inaachiliwa, mchumba wake anaachiliwa, mke wake anaachiliwa, maisha yake yanaachiliwa, fahamu zake zinaachiliwa, mawazo yake yanaachiliwa kwa damu ya Yesu. Achia roho zao, achia roho zao, achia nafsi zao, achia kazi zao, achia biashara zao, achia mifugo yao kwa damu ya Yesu. Njoo katika ulimwengu wa kiroho. Rimandarabashendelelebosaya la maita rabasendi la baba yomohondo roboshakata sheketera bashaya akikila mashanda apaindi likanda rabakora koramandi likanda rabashaya lemeuta ramandere rebosikila akikila mayanda rabaserebosha reboshikirianda rabasainda. Oh, mdogo wake wa mwisho, kaka yake mkubwa katika ulimwengu wa kiroho, kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea. Kuna watu hapa nguvu za Mungu zimewashukia kwa sababu kuna mabadiliko, kuna kitu kwa huyo ndugu, kuna jambo, kuna jambo, kuna jambo, kuna jambo kwa hiyo familia. Familia, Bwana amewatembelea. Yesu ametembelea hiyo familia. Bwana amewakumbuka ndugu zetu. Mateso yanayeyuka kwao, magonjwa yanayeyuka kwao, laana zinayeyuka kwao, vifungo vinakatika katika ulimwengu wa roho. Endelea, endelea kidogo, endelea tena, endelea tena, endelea tena, endelea tena, endelea tena, endelea tena, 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 endelea tu. Unavyomchomoa hiyo vita ndio inaondoka kwake, huo ugonjwa ndio unaondoka kwake, hiyo kansa ndivyo inavyomwachia, hiyo laana ndivyo inavyomwachia, huo ukimwi ndivyo unavyomwachia katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Bado, bado, endelea kidogo, sukuma, sukuma. Hata kama ni mlevi, roho yake ikitoka, kiu ya ulevi inakatika. Hata kama anavuta sigara, hata kama anakunywa pombe, hata kama yuko kwenye zinaa, haijalishi, roho yake ikiachiliwa na nafsi na mwili vimeachiliwa katika ulimwengu wa kiroho, katika nguvu ya damu ya mwana-kondoo, wanaachiliwa, wanaachiliwa. Ndio, ndio, sukuma, sukuma. Hiyo mauti inaondoka kwake. Hata kufa bali ataishi. Siku zake zitashikwa na Bwana, maisha yake yataongozwa na Bwana. Hata kama hakusoma, akili yake inafunguka, atasoma.
Unafanya mambo ambayo
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Madhabahu za giza, toka kwenye madhabahu za wachawi, toka, toa roho yake, ita, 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 ita. Waliomshikilia wamekwisha kupigwa, waliompeleka wamepigwa.
Na kitu kingine.
Omba, peleka tena, peleka tena.
Mwanadamu hawezi
Roboboboshaya. Wanaonena kwa lugha, nena kwa lugha. Wanaonena kwa lugha, nena kwa lugha. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha.
Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Rokokora masaka. Rimandoroboko, rapakara. Rimandoroboko, ramandara bakara mandira, akakandira mashira, amandara bakara mandira, apakandara, ikikiria masaka, ropokoria, amandoroboko, ikikiria mandaraba, amandarabako, rimandarabakora, riandarabakora, yule kijana aliyeshikiliwa, rikandarabako, rapakanda, yule mume aliyeshikiliwa, riko, rapakora, ramandora, ikikindiri masaka, amandiri makara, amandora bakora manda, apandiri asa, andarabakora, andiri makora mashira, indiri makaro, andiri mako, andiri mako, andiri mako, akiki manaka, akapa, akikipa, akapapa, akako, endarabakora masa, andarabako, rapakara, andarabakora mandara, indiri mipira, indiri makora bako, andarabaku, ikakapa, andarabakora manda, handa, andarabakora masara, rimandora bakora, katika jina la Yesu.
Bwana amefanya jambo jipya juu ya ndugu zetu. Bwana ametenda jambo jipya kwao. Ndio, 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 ndio. Sikilize tena kabla sijafunga, tuombee watoto. Amina. Wamama mtaweka mikono kwenye matumbo, wababa watashika viuno. Na wale ambao hawajazaa, hajaolewa, hajaoa, shika hivyo hivyo, ni akiba katika ulimwengu wa roho. Yamkini kwenye madhabahu walishakutamkia hutaolewa, hutaoa, hutazaa. Tukiwa tunauombea uzao, waliofungwa wasizae mafumbo yatafunguka kwa damu ya Yesu, na mimba hazitaharibika tena. Weka mkono kwenye tumbo, sema: Bwana Yesu, watoto wangu wa kike na wa kiume, saa yao imefika ya kutoka, ya kuachiliwa na madhabahu zote za giza katika ulimwengu wa kiroho. Mimi pamoja na Yesu na malaika wa vita tunazisemesha hizo madhabahu zote za shetani. Achia roho za watoto wetu, achia, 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 achia. Tunawaita kwa majina yao waliozaliwa na ambao hawajazaliwa katika ulimwengu wa kiroho. Njoo! Endelea, endelea, endelea. Ndio, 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 ndio. Hatukuzaa watoto walevi, hatukumzalia shetani, hatukuzaa watoto wa aina hii. Tunavyowatoa kwenye madhabahu, na hiyo tabia inamwachia, na huo ugonjwa unamwachia, na hicho kiburi kinamwachia, na huo utasa unaondoka, na hiyo mauti inaondoka. Harusi yako inaachiliwa, mume wako wa ndoa anaachiliwa. Oh, rinda rabashanda, waite watoto, ita roho yake kwa jina. Toka kwenye madhabahu, toka kwenye madhabahu za watesi, toka kwenye madhabahu za waganga, toka kwenye madhabahu za wanaotuchukia, wenye wivu mbaya, walio wachawi, walio waganga, walio washirikina, shuleni wanakosoma, yandarabaka, kwenye mtaa, kwenye ukoo wa baba, kwenye ukoo wa mama. Wewe madhabahu, achia roho ya Achia roho ya Esther, achia akili yake, achia ufahamu wake, achia shule yake, achia miguu yake, achia nafsi yake, achia masikio, achia ufahamu, achia mawazo, achia fikra, madhabahu, achia roho. Mama omba, mama omba, mama, mama omba, mama omba, baba omba, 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 omba. Oh, riandelelebosaya, riamasikendi riandarabasaya, waweze kutembea kwenye kusudi la Mungu aliye hai. Libakadarabaka lama sheketelaba rama pokoriasika atitila ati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 la. Watoto wengine ni wagonjwa, watoto wengine ni vichaa, watoto wengine ni wamalaya, watoto wengine wanajiuza, wanashinda baa. Yenderebekenderebosaya, ita roho yake, ita roho yake. Wengine wanavuta sigara, wengine ni mashoga, wengine ni wazinzi, wengine ni makahaba. Ita roho yake. Iachiliwe na madhabahu ya Lusifa, iachiliwe na madhabahu ya kuzimu, iachiliwe na madhabahu chini ya bahari, iachiliwe na madhabahu juu ya milima, chini ya milima, makaburini, bondeni, njia panda, kwenye ardhi ya nyumbani kwako. Jina lake linaachiliwa, roho yake inaachiliwa, nafsi yake inaachiliwa na madhabahu. Ita, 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 ita akili yake, ita ufahamu wake katika ulimwengu wa roho. Saa ya kutoka imefika, saa ya kuachiliwa imefika, saa ya mabadiliko imefika, saa ya kuokoka imefika. Majira yake ya ndoa na kuolewa yamefika. Oh, achia roho yake. Tunao watu wengi walisema tutaona. Toa, toa roho za watoto wako kwenye hizo madhabahu. Waliosema hilo neno wapo kwenye malango ya familia, wanaokuchukia, wanaokutesa, unaowajua, usiowajua, walio ndani, walio nje, walio karibu sana na wewe na walio mbali bila wewe kujua. Kumbe ni waganga, kumbe ni washirikina, kumbe ni walogaji. Achia nafsi za watoto wetu zilizokamatwa na wachawi wanaosoma nao, washirikina wanaosoma nao kule shule. Masomo yake yaachiliwe, akili yake iachiliwe, begi lake la shule liachiliwe, mitihani yake iachiliwe, anachosoma kiachiliwe. Somo la hesabu, somo la physics, somo la Kiswahili, biology, geography, nyota yake ya udaktari iachiliwe, nyota yake ya kuwa mwalimu, nyota yake ya kuwa kiongozi, nyota yake ya kuwa mtumishi wa Mungu iachiliwe. Liendeleleboshaka kikili ya masanda apandeleleboshila ya mahanda rabasaya. Kusudi la Bwana liachiliwe kwa ajili yao. Yes. Romondo robo sekera bashata rikashanda ramando robo shayande. Watatembea kwenye kusudi la Bwana, watatembea kwenye njia za Bwana, watamaliza mpaka la saba, watafika form 4, atafika form 6, ataingia chuo, atamaliza, atafika kwenye ndoto yake ambayo Mungu alikuwa ameikusudia katika nguvu ya damu ya mwana-kondoo. Ramando robo sekerebo shanda rabasaya. Ndio, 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 ndio. Rimashakarabaka. Ndio, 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 kuna kitu hapo tena. Kuna jambo jingine hapo tena. Bwana anageuza hawa watoto waweze kutembea katika kusudi la Mungu aliye hai. Amen.
Sema kwa damu ya Yesu, kwa sadaka niliyotoa leo na zingine zote ambazo zilipokelewa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, ziinuke zote, ziingie kazini kuanzia sasa. Kila vita iliyokuwa imeinuka juu ya maisha yangu iliyosababishwa na madhabahu za giza na wale walioenda kwa waganga na wachawi, walienda na majina yetu, jioni ya leo naigeuza hiyo vita, nageuza vita, nageuza vita, naigeuza vita, irudi ilikotoka, igeuke ilikotoka, avune alichopanda mara saba. Geuza, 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 geuza hiyo vita, geuza, bado, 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 geuza vita, imgeukie yeye, imrudie yeye, ikamkamate, ikamshughulikie mara saba. Vita yako ya ndoa iliyosababishwa na wachawi, vita ya magonjwa, vita ya mateso, vita ya kulia, vita ya mahangaiko, vita ya kukataliwa, vita ya kupigwa na kuonewa, vita ya aibu na kuaibishwa. Geuza vita, geuza vita, bado, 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 geuza vita, liambie rudi ulikotoka.
Geuza, geuza, geuza hiyo vita, igeuze hiyo vita kwenye maisha yako, kwa watoto wako. Geuza kila aina ya vita, mwambie wewe vita na kila ulichoingia nacho, geuka, rudi ulikotoka, ulikotumwa, ulikoagizwa, ulikoachiliwa, ulikotengenezwa. Geuka, geuka hayo mateso, kuomboleza, kulia, mauti, uharibifu, magonjwa yaliyo mchanganyiko. Geuza, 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 mwambie wewe geuka, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka. Sasa hivi jioni ya leo, muda huu, geuka, toka kwangu, rudi ulikotoka, rudi ulikotumwa, rudi ulikoagizwa, rudi ulikotengenezwa. Nenda na magonjwa yako, nenda na mateso yako, nenda na mauti yako, nenda na kilio chako, nenda, nenda na misiba yako, beba, beba, nenda, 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 nenda kwa jina la Yesu. Ipeleke, sindikiza hiyo vita, ambia geuka, nenda, nenda, nenda. Damu ya Yesu yasindikiza, inarudi ilikotoka, inarudi ilikoagizwa, inarudi ilikotengenezwa. Mwambie wewe geuka, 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 nenda. Akafe yeye, akazike yeye, akaomboleze yeye, akashindwa yeye, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu.
Kwa dakika chache tamka neno la ulinzi. Tunapofanya maombi ya vita lazima tutamke neno la ulinzi. Omba, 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 omba. Baba, katika jina la Yesu natamka neno la ulinzi kwa muombaji huyu na wale aliowaombea walio ndani ya malango yake, walio karibu na walio mbali katika ulimwengu wa roho. Natamka ulinzi kupitia damu ya Yesu, na malaika wa vita wawatangulie watakapotoka mahali hapa, walinde na yule muovu, mishale ya adui isiwapate katika ulimwengu wa kiroho. Roho ya mashambulizi, roho ya visasi tunaikataa kupitia ile damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Baba, wewe uko upande wetu. Neno lako linasema Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Simama upande wangu, simama upande wao. Bwana wa mabwana, jemedali wa vita, Alfa na Omega, mwanzo usio na mwisho, katika damu ya mwana kondoo. Kwa dakika chache tamka neno la shukrani. Mwambie Baba asante. Tamka neno la shukrani ukiwa unapiga makofi. Bwana Yesu, pokea utukufu na heshima, adhama na uweza zikurudie peke yako. Wewe uliye mwaminifu, umesimama na sisi kwenye maombi haya tangu tulipoanza mpaka sasa, na ndani yetu bado tunasikia kiu ya kuendelea